Changamoto za utekelezaji wa mpango wa maendeleo na bajeti na hatua za kukabiliana nazo. Mheshimiwa Spika, changamoto kubwa zilizojitokeza katika utekelezaji wa mpango na bajeti ya mwaka 2017/18 ni pamoja na zifuatazo. Kwanza ni ugumu wa kukusanya kodi kutoka kwa wafanyabiashara waliopo katika sekta isiyo rasmi kwa kuwa hawana sehemu rasmi na za kudumu za kufanyia biashara na hawatunzi kumbukumbu. Mbili ni kutofikiwa kwa lengo la kodi zinazotokana na ajira, yani pay as you earn, kulikosababishwa na kutofikiwa kwa malengo ya ajira mpya, kutoongezeka kwa mishahara kwa wafanyakazi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Lakini vile vile kodi hizi zimeathirika kutokana na kupunguzwa kazi kwa wafanyakazi kwenye migodi ya madini kufuatia kupungua kwa shughuli za uchimbaji wa madini kwa baadhi ya migodi. Tatu ni kushuka kwa biashara za kimataifa kulikopelekea kutofikia malengo ya uingizwaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi kama ilivyokuwa imetarajiwa. Nne ni upungufu wa wafanyakazi na vitendea kazi ndani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, hivyo kupunguza ufanisi wa utendaji kazi wa mamlaka. Tano ni kupungua kwa misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo wakati wa utekelezaji wa bajeti. Sita ni changamoto ya masoko na bei ndogo ya mazao kwa wakulima. Na nane na saba, samahani, ni kuendelea kuwepo kwa madai mbalimbali yakiwemo ya wakandarasi, watoa huduma, wazabuni na watumishi wa umma. Mheshimiwa Spika, katika jitihada za kuongeza mapato, serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwa pamoja na kuimarisha usimamizi wa sheria za kodi na utoaji wa elimu kwa walipa kodi ili kuongeza mwamko wa kulipa kodi, kuimarisha mifumo ya kitaasisi zinazokusanya mapato ili kudhibiti ukwepaji wa kodi na uvujaji wa mapato ya serikali, kuboresha mazingira ya uendeshaji biashara na uwekezaji wa sekta binafsi na kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo kupitia utekelezaji wa mwongozo wa ushirikiano wa maendeleo, yani Development Cooperation Framework. Mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka 2019/20. Mheshimiwa Spika, misingi iliyozingatiwa katika kuweka malengo ya uchumi jumla ni pamoja na uwepo wa amani, usalama, utulivu na umoja hapa nchini na katika nchi jirani, kuimarika kwa viashiria vya uchumi jumla na maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kutengemaa kwa uchumi wa dunia, utulivu wa bei za mafuta katika soko la dunia na hali nzuri ya hewa. Mheshimiwa Spika, shabaha na malengo ya uchumi jumla. Shabaha na malengo ya uchumi jumla ambayo yanatokana na takwimu mpya za mwaka wa kizio cha 2015 ni kama ifuatavyo. Kwanza ni kuongeza kasi ya ukuaji wa pato halisi la taifa kufikia asilimia 7.3 mwaka 2019 ikilinganishwa na matarajio ya asilimia 7.2 mwaka 2018 na kuongezeka kwa wastani wa asilimia 7.6 katika kipindi cha muda wa kati, yani 2019-20 mpaka 2021-22. Mbili ni kuendelea kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kuhakikisha kuwa unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja ya wastani wa asilimia 5 katika kipindi hicho cha muda wa kati. Tatu ni mapato ya kodi kufikia asilimia 12.7 ya pato la taifa mwaka 2019 na 20 kutoka matarajio ya asilimia 12.5 mwaka 2018-19 na wastani wa asilimia 12.9 katika kipindi cha muda wa kati. Nne ni matumizi ya serikali yanatarajiwa kuwa asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019-20 na kufikia wastani wa asilimia 20.2 katika kipindi cha muda wa kati. Tano ni kupunguza nakisi ya bajeti ikijumuisha misaada kutoka matarajio ya asilimia 2.9 mwaka 2018-19 hadi wastani wa asilimia 1.1 katika kipindi cha muda wa kati. Na sita ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4.5 katika kipindi cha muda wa kati. Mfumo wa awali wa mapato na matumizi ya serikali katika kipindi cha muda wa kati 2019-20 mpaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, mapato ya ndani yakijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kuongezeka hadi shilingi Trilioni 23.20 mwaka 2019 na 20 kutoka shilingi trilioni 20.89 mwaka 2018-19 na kukadiriwa kuongezeka kwa wastani wa asilimia 10.1 katika kipindi cha muda wa kati hadi shilingi trilioni 28.11 mwaka 2021-22. Mapato ya ndani katika pato la taifa yanakadiriwa kuongezeka kutoka asilimia 14.6 mwaka 2019-20 hadi asilimia 14.9 mwaka 2021-22. Mapato ya kodi yanakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 11.8 hadi shilingi trilioni 21.12 mwaka 2019 na 20 kutoka shilingi trilioni 18.00 mwaka 2018-19 na kukua kwa wastani wa asilimia 10.1 katika kipindi cha muda wa kati hadi shilingi trilioni 24.38 mwaka 2021-22. Uwiano wa mapato ya kodi na pato la taifa unakadiriwa kuongezeka kutoka asilimia 12.7 mwaka 2019 na 20 hadi asilimia 12.9 mwaka 2021-22. Mapato yasiyo ya kodi ukijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kuongezeka hadi shilingi trilioni 3.08 mwaka 2019-20 kutoka shilingi trilioni 2.89 mwaka 2018-19. Aidha, mapato yasiyo ya kodi yakijumuisha mapato ya halmashauri yanakadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 10 na kufikia trilioni 3.72 mwaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, misaada na mikopo nafuu inatarajiwa kupungua kutoka shilingi trilioni 3.38 mwaka 2019-20 hadi shilingi trilioni 3.28 mwaka 2021-22. Mikopo kutoka nje na ndani ikijumuisha rollover inatarajiwa kuwa shilingi trilioni 6.91 mwaka 2019-20 na shilingi trilioni 6.76 mwaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, matumizi ya serikali yanakadiriwa kukua hadi shilingi trilioni 33.5, yaani asilimia 21.1 ya pato la taifa mwaka 2019-20 kutoka shilingi trilioni 32.47 ambayo ni asilimia 22.5 ya pato la taifa mwaka 2018-19 na kukadiriwa kukua kwa wastani wa asilimia 6.7 hadi shilingi trilioni 38.17 mwaka 2021-22. Katika mwaka 2019 na 20 mishahara ikijumuisha mishahara ya taasisi inakadiriwa kuwa shilingi trilioni 7.55 na kukadiriwa kuongezeka hadi shilingi trilioni 8.42 mwaka 2021-22. Malipo ya riba na mtaji kwa deni la ndani na nje yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 8.62 mwaka 2019-20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 11.02 mwaka 2021-22. Kiasi cha kulipia bidhaa, huduma na ruzuku kinakadiriwa kuwa shilingi trilioni 4.93 mwaka 2019-20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 5.16 mwaka 2021-22. Matumizi ya maendeleo yanakadiriwa kuwa shilingi trilioni 12.38 ambayo ni asilimia 7.8 ya pato la taifa mwaka 2019-20 na kuongezeka hadi shilingi trilioni 13.55 mwaka 2021-22. Maelekezo mahususi ya mwongozo. Mheshimiwa Spika, maafisa masuhuli wanatakiwa kuzingatia kikamilifu maelekezo yote yaliyopo kwenye mwongozo na kusimamia sheria ya bajeti sura 439 na kanuni zake.